Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Daxi na mtaalamu Don au mwite Maxi walikuwa wamekutana ndani ya Ikulu. Welcome back Max the Don. Daxi alitamka akiwa anacheka sana tena sana. Maana mtu ambaye alikuwa mtamani kwa kipindi kirefu sana alikuwa yuko mbele yake tena akiwa amejileta kirahisi sana. Ni mara baada ya Max kurudi ndani ya Ikulu akawa amekwenda kushika mwili wa rais na akiwa ameshika kisu. Hapo ndipo akaingia Dax na watu wake wengine na kikosi chake, na huko akiwa anampiga picha mtaalamu Max kuonesha kwamba yeye ndio amehusika na mauaji ya rais. Dax amefanya kosa kubwa sana kuweza kumuua rais. Kosa kumuua? Nafikiri ningeanza na kosa langu la kumbaka kwanza kabla hata sijamuua, lakini unajua nini Max? Hayo tunaenda kuwa makosa yako. Mitandao inaenda kuchapishwa kila sehemu. Watu wote wanaenda kujua kwamba wewe ni mtu ambaye umemuua rais wa nchi yako. Najua kwamba kuna watu ambao wataanza kuhoji inakuwaje rais anauawa wakati ana ulinzi mkali. Unajua jibu lake litakuwa ni lipi? Lama mtabebeshwa watu wawili Maxi. Wewe na mkurugenzi wa shirika letu la kijasusi kwamba rais ameuawa na mlinzi wake ambaye alikuwa anamuamini sana na kumpatia siri zake na kumtumia kwenye mambo yake maovu. Ila kwa bahati mbaya sana hakujua kama mlinzi wake alikuwa na ajenda zake za siri ndani yake. Na baada ya kuona kwamba rais anaenda kinyume na yale matakwa yake, basi akaamua kufanya maamuzi ya kumuua. Kuhusu kwamba alimuuaje, jibu ni rahisi tu kwamba huyo ndiye mtu pekee ambaye mheshimiwa rais alikuwa anamwamini sana. Hivyo ndiye pekee ambaye rais alikuwa amempatia mpaka ruhusa ya kuweza kuingia ofisini kwake akiwa na mavazi yoyote yale na kwa wakati wowote ule. Ila kumbe alimwamini mtu ambaye walikuwa wamepishana naye kwenye maslahi. Daktari alikuwa anatoa maelezo mithili ya mtu ambaye alikuwa anasimulia tamthilia fulani hivi kwa furaha sana. Alafu baada ya hapo tutahamia kwa mkurugenzi sasa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Jiji la Kamari. Mtunzi ni Fabian Babuya, director weni niko nyuma ya mic hapa studio Simulizi Mix, ambao ndo andaji wa simulizi tamu kweli kweli. Ndani ya SMX hapo na kuna ipata yote mpaka mwisho. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na ipata pia. Cha kufanya wewe endelea kusubiria tu hapo, lakini kesho umesubscribe ili inavyotoka upate kujuza kwamba kuna sehemu mpya imetoka kutokea YouTube channel ya Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677 062 012. Kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX hapo kijapo, basi unakuwa unaipata kwa uzuri sana simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Twende pamoja msikilizaji kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli Jiji la Kamari. Alafu baada ya hapo tutahamia kwa mkurugenzi sasa. Huyu atalaumiwa kwa kosa la kuweza kukuamini wewe kiasi kwamba akakuchagua kuwa kwenye listi ya watu wa kumlinda rais wakati alijua kabisa kwamba ni mtu ambaye haukuwa unafaa kwa hii kazi. Hivyo mzigo huu utaangukia nyie wawili, lakini itasaidia nini Maxi? Haitasaidia kitu kwa sababu utakuwa umeshakufa, lakini pia mkurugenzi alishakufa. Hivyo mamlaka za ulinzi zitatoa msisitizo kwamba unatakiwa kutengenezwa ulinzi mkubwa sana na umakini mkubwa sana kwa vijana ambao wanachaguliwa kwenda kuwalinda viongozi wakubwa wa taifa. Nadhani umenielewa, ila utakuwa haujaelewa juu yangu mimi kwamba itakuwaje Max. Mimi nitaibuka kama shujaa ambaye ndiye ambaye niliyekukamata na timu yangu baada ya mheshimiwa kufanikiwa kupiga alarm ya kuomba msaada, na mimi nikawa nimekuja haraka sana, ila sikufanikiwa kuweza kuingia moja kwa moja mpaka pale ambapo nilivunja mlango ambao una ulinzi maalum mpaka mtu afanikiwe kuingia ndani. Kisha baada hapo najitetea kwamba nilikuwa nimekushambulia kwa risasi, baada ya kuwa na kisu mkononi ukawa unakuja upande wangu ili uweze kuniua kama ulivyomuua rais. Watu wote wananipongeza sana mimi kwa kumuua gaidi. Historia zitaandikwa kwenye vitabu na vipeperushi mbalimbali ambavyo vitaishi miaka na miaka, watu wengi wakiliimba jina langu kama shujaa wa taifa. Shujaa taifa hili, huku wewe ukionekanika kama msaliti wa ile taifa. Wakati mataifa mengine yakiwa na hoji kuhusu hili, yakiwepo mashirika makubwa sana kama Umoja wa Mataifa, itahitajika uwepo wa mtu ambaye alishuhudia tukio, na hapo ndipo ambapo mimi nitaitwa kila sehemu kuhojiwa. Mahojiano yangu huenda yatakuwa ni mahojiano ambayo yatafuatiliwa sana duniani kwa miaka kama 10 hivi ijayo. Kwa mwanaume ambaye nitaimbwa kama jasusi ambaye nilikuwa nimeibuka kidedea kuipigania bendera ya nchi yangu baada ya gaidi kumuua rais na kuhitaji kuipindua serikali. Hayo ndio yatakayotokea na hivi ndivyo itakavyokuwa Max. Au unaonaje juu hili?
Mwanaume huyu alikuwa ameandaa vizuri sana hadithi yake ya kusisimua ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwenye masikio ya Max bana, ilikuwa inaenda kumfanya yeye kuwa binadamu ambaye mbaya sana kwenye masikio na macho ya wengi. Ila angemfanya nini Max? Hakuwa na cha kufanya zaidi tu ya kukubaliana na hali ambayo ilikuwa inaenda kutokea kwa wakati huo. How dare you, Dax? Akimaanisha unathubutuje wewe? Kipi ambacho kinakufanya mtu kama wewe ambaye nilikuchukulia kama kaka kwangu, mwanaume ambaye tumehangaika pamoja kwenye nchi nyingi sana kuja kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda kuwa salama kwa muda ambao tutakuwa tuko hai, kukengeuka namna hii KD? Ameuliza swali zuri sana, lakini jibu lake linaweza kuwa rahisi sana. Sitaki kuwa sehemu ambayo hakuna mtu anaona ninachokuwa nakifanya. Nataka kuwepo sehemu ambayo nikifanya jambo zuri napigiwa makofi. Sehemu ambayo watu wananishangilia na kuniheshimu. Nataka kuwepo sehemu ambayo dunia nzima itajua kwamba mimi ni nani na nipewe heshima yangu. Kwa hiyo shida yako kubwa ni pesa na umaarufu? Sio hivyo tu Max, nataka heshima kubwa sana. Nataka niheshimiwe sana kama simenti na maji vinavyokuwa vinaheshimiwa na mjenzi, au kama pesa na muda vinavyokuwa vinaheshimiwa na wapambanaji wa kimaskini. Nakumbuka kauli yako siku ile ulisema kama nataka kucheza mchezo wako wa last card, basi niingie ni ucheze, au sio ambayo ulikuwa umeniambia hivyo? Na kuhakikishia kwamba mimi niliamua kuingia kwa miguu yote miwili ili kucheza mchezo safi kabisa. Utakuwa na mwisho mbaya sana Kedi. Haya mambo hayapo kama unavyokuwa unadhania wewe. Hii mifumo ipo na itatoweka tu. Umefanya kosa kubwa sana tena sana kwenye maisha yako na siwezi kukusamehe katika hili kwa namna yote ile. Unataka kuniambia kwamba unafikiria kuniua? Au unadhani kwamba wenzako watakusaidia katika hili? Hapana, hakuna kitu ambacho watakiweza kwa sababu tulijua kabisa mipango yenu yote, hivyo hata wakati huu ambao sisi tunaongea nadhani kwamba watakuwa wameshakufa wote, na kama sio kufa basi watakuwa hapo kwenye mateso makali sana. Jambo ambalo litakuwa baya sana kwako ni kwamba unaenda kuwa miongoni mwa wanaume malafa sana kwa kuzaliwa, kwa sababu mwanaume wa kazi kama wewe unaiuza nchi yako kudanganyika tu na uchi Max. Uchi wa mwanamke ambao unaweza kwenda kasino na 100,000 tu na ukapata mwanamke wa kulala naye usiku mzima na ukamtumia kwa namna ambayo unataka wewe. Hilo ni jambo ambalo limenifanya nikudharau sana na kukuona kwamba wewe ni loser tu, huna lolote lile. Daxi alikuwa anaongea akiwa anaangalia wanaume wa kazi walivyokuwa wanatoboa toboa mlango ili kusimulia kwamba alikuwa ameuvunja mlango huo dunia iweze kumwamini kabisa. Max matusi alimzidia sana ise. Aliona kabisa kwamba singeweza kuyahimili, hivyo alinyanyuka kama mzimu vile na kusogelea pale ambapo alikuwepo Daxi. Akajigeuza kwa nguvu sana, hali ambayo iliwafanya watu wote washangae sana humo ndani. Ila kwa bahati mbaya sana hakufanikiwa kumfikia mwanaume huyo baada ya kutandikwa risasi mbili kwenye kifua chake ambazo zilimpeleka chini, akawa anauma meno kwa hasira sana. Mwanaume hakuwa mrembo, alikuwa mwanaume wa kazi haswa, hivyo alikuwa anataka kusimama kutoka hapo alipokuwa ili apambane na watu hao, lakini hakuwa na huo uwezo, maana aliposimama tu akiwa na yumba yumba, Dax alimuongeza risasi za mbavu na tumboni na kumfanya jumla kuwa na risasi 6 kwenye mwili wake, na hali yake ilianza kuwa mbaya sana. Akawa amepiga magoti na ameinama na kuvuja damu akiwa hana la kufanya. Dax, ni wewe ukiwa bado na nafasi, ila kumbuka kwamba mimi nitarudi kwa ajili yako wewe na hao watu wako, na kuahidi nitarudi. Dax alimshika kidevu na kumpiga kwa nguvu sana na kitako cha bunduki kwenye uso wake na kumpasua juu ya jicho. Unaahidi kwamba utarudi kwa ajili yangu? Si ulikuwa unajifanya kwamba wewe ndio mwanaume wa shoka sana kwenye mapigano? Si ulikuwa unajifanya kwamba wewe ndiye wewe, yani kwenye ulimwengu wa watu wa kutisha sana? Unataka nikuue sasa hivi? Unahisi kwamba naamini kwamba hizo risasi 6 pekee zitakuwa? Najua huwezi kufa kirahisi sana namna hiyo, kwa sababu mwili wako ni mgumu sana, hivyo una kinga za ziada, na mimi siwezi kabisa kuwa kirahisi sana namna hiyo. Ndio maana nilikuwa nazingatia sana maeneo ambayo nilikuwa nakupiga Max. Ilikuwa ni zamu yake Dax kutamba sasa, maana mwanaume huyo hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile kutokana na hali yake ya wakati huo ilivyokuwa. Lazima kwanza uteseke bwana. Unatakiwa ujutie kuwahi kukutana na sisi kwenye maisha yako, na hapo ndipo naweza kukua, lakini pia unatakiwa kwanza ukutane na kiongozi akuage kwanza na amalize hasira zake kwanza, kwani ujio wako ulianza kumuingiza matatizoni, na kisha baada ya hapo tutakutamalizana mimi na wewe. Dax aliongea akiwa analichana chana koti la Maxi, lakini pia alikata t-shirt yake na kisu, ambapo alizamisha kisu kwenye kifua na kukata sehemu hiyo, kisha akatoa kitu kama alamu hivi kidogo sana.
Siku umesalimiana na waziri mkuu wakati anakuja kwenye mkutano, nadhani kwa baadaye mlikuja kushtuka kwamba huenda alikuwa amewauza kitu ambacho kilikuwa ni cha kweli kabisa, na baada ya kuwafanyia hivyo aliwachia hivi vifaa vya mawasiliano ambavyo vingetufanya tujue kila sehemu ambayo mngekuwepo. Hivyo wakati mnarukaruka sana kujifanya kwamba ni wasiri na mnafanya mambo yenu kwa umakini sana, tulikuwa tunamuona kila mmoja wenu alipo, ila tulisubiri tu mje kwenye 18 ndipo hapo tufanye maamuzi ya mwisho, kitu ambacho kweli kimekuwa kama tulivyokuwa tumepanga sisi. Kwa sasa hivi nakitoa kwa sababu hatutakuwa na kazi na wewe tena, maana unaenda kufa. Baada ya kumaliza maongezi yao, Dax alitoa simu yake mfukoni na kupiga simu kwa bosi wake kumpa taarifa ya kazi na sehemu ambayo alikuwa amefikia. Nipe ripoti. Kazi imeisha tayari, rais amekufa na Max nipo naye hapa tayari na ana risasi 6 kwenye mwili wake, ila ni mzima asiyekuwa na madhara, na nasubiri amri yako tu kisha nifanye maamuzi ya kuweza kumuua au kukutanisha naye kama utakuwa na lolote la mwisho kwake. Nimemaliza mkutano na waandishi wa habari na wameshtuka sana baada ya mimi kuambia kwamba nimepata taarifa kwamba Ikulu kuna shida kubwa sana. Hivyo nakuja sasa hivi huko, ila hakikisha kwamba unamuonesha kile ambacho kimetokea kwa wenzake kupitia video ambayo imerekodiwa kule, ili afe akiwa na maumivu sana kwenye nafsi yake kwa ujinga ambao alikuwa ameufanya. Sawa mkuu. Mwanaume alikata simu hiyo na ujiko ulikuwa kwa waheshimiwa wangeanza kumzingatia sana kama kijana wa muhimu mno kwa upande wao. Aliwapa ishara vijana wake waweze kumbeba Max na kumpeleka kwenye moja kati ya vyumba vikubwa sana ambavyo vilikuwa vina runinga ndani yake, na ndicho ambacho watu hao walikuwa wameweza kukifanya. Mwanaume alibebwa mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kina vyumba vingi sana na kilikuwa kina viti viwili tu basi na runinga kubwa sana ukutani. Kwa mazingira yalivyokuwa, ilionyesha kwamba vilikuwa ni moja kati ya vyumba vya mipango mikali sana, hususan zinapokuwa zinaongelewa siri kubwa sana za nchi. Max alikuwa kwenye hali mbaya sana, ila hakuwa na sehemu ya kuweza kudeka wala kusema kwamba kuna mtu angeweza kumuonea huruma juu ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea hapo. Runinga hiyo iliwashwa na alijua kabisa kwamba lazima kulikuwa kuna kitu kibaya sana ambacho kingemuumiza moyo wake, na ndio maana watu hao waliamua kumuonesha hivyo licha ya kuwa kwenye hali mbaya na kutokuwa tayari kwa hilo. Bado hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuangalia, na alichokiona kilimshtua sana. Ulikuwa ni ujio wa Dragon Boys kwenye jumba la kifahari la Madilu Mpagazi ambalo lilikuwa liko pembezoni kabisa mwa bahari eneo la Kawe, na hapo alianza kujionea kile ambacho kilikuwa kinatokea huko. Kawe, Dar es Salaam. Muda mchache ambao ulikuwa umepita ndani ya Kawe, wanaume watatu walikuwa wanaingia eneo hilo. Dragon Boys ndio ambao walikuwa kwenye huo msafara wao wa kuelekea huko huko, na huko hawakuwa wanakwenda kupoteza muda, bali walikuwa wanakwenda kufanya mauaji kwa Madilu Mpagazi. Na baada ya kumalizana naye ingekuwa ni vita ya Dennis Kijazo ambaye ndio ulikuwa ndo mpango wao mkubwa. Lakini waliamua kuanza na matawi yake kwanza ili asije akapata msaada kwa watu wao ambao walikuwa wanampa kiburi cha kuendelea kufanya yale ambayo alikuwa anajisikia kuyafanya bila kujali usalama wa watu wengine. Ila jambo baya ambalo Bilali na wenzake walikuwa wameshindwa kulitambua mapema ni kwamba kila hatua ambayo walikuwa wanapiga kuna watu ambao walikuwa wanajua kwamba watu hao wangelikuwepo eneo hilo na walikuwa wanawaona na kuwafuatilia pia. Madilu Mpagazi hakuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu alijua kwamba hao watu wake wangefika ndani ya eneo hilo, hivyo aliamini kwamba angekuwa salama, maana mpango mzima Dennis Kijazo alimwambia pamoja na kumpa maelekezo kwamba wanaume ambao walikuwa wanaenda hapo walikuwa wanamlinda na hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kufanya jambo lolote lile baya kwake mbele ya wanaume hao. Ujinga wake alimwamini moja kwa moja mtu ambaye aliamini kwamba alikuwa ni kiongozi wake kwenye hizo mbio za kuweza kuipigania hiyo vita. Lakini naye jambo moja ambalo hakujua ni kwamba Dennis Kijazo alipanga kumuua hadi yeye, na hakutaka kabisa mtu yoyote yule kubakia upande wake, kwani watu kwa dalili aliyokuwa ameiona kama baadaye wanaweza wakaja kumgeuka baada ya kuzijua siri zake nyingi sana. Kwa hiyo wakati anajiachia na kufurahia majukumu ambayo yalikuwa yanaendelea, hakujua kabisa kwamba alitakiwa kufa. Bilali wenzake akaingia ndani ya jumba hilo kikazi sana, maana waliuaua vibaya sana walinzi wote ambao walikuwa ndani ya eneo hilo. Wakafanikiwa kufika mpaka ndani ambako walimkuta Mpagazi Madilu akiwa na starehe na mwanamke akinywa kwa nguvu zake zote, na ndipo aliposhtuka baada ya kuwaona watu hao wakiwa eneo hilo. Bilali hakuwa na huruma naye, alimchinja vibaya sana na kumwacha mwanamke ambaye alikuwa naye hapo akitoka nje. Lakini Bilali alishtuka sana baada ya kufika nje na kukuta mwanamke huyo akiwa amepigwa risasi ya kichwa.
Hapo aligundua kwamba kulikuwa kuna ugeni ambao haukuwa wa kawaida ukiacha wao ndani ya hilo eneo. Sasa Bilali aliwaangalia wenzake kwa umakini sana na kuwasogelea ile sehemu ambayo mwanamke yule alikuwa amedondokea. Aliitoa ile risasi kwenye paji la uso la mwanamke na kuiangalia, aliishia kutikisa kichwa akionekana kabisa kwamba amekata tamaa. Kuna nini kiongozi? Hapana, hatuwezi kupona hivyo. Anatakiwa mmoja wetu aishi. What? Hizi risasi ni tofauti kabisa na za kwetu. Ni zile risasi ambazo zimetoka kwenye silaha ambazo ziliibiwa miaka kadhaa nyuma na zilikuwa ni chache sana kwa sababu zilitengenezwa maalum kwa ajili ya makomando. Na baada ya kuibiwa kwa silaha zile hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa na serikali kuweza kuzimiliki tena. Hivyo kama zimeonekanika hapa ni kwamba huyu monster amerudi, kwa sababu yeye na mabanditi wenzake ndio ambao walikuwa wameziba zile silaha na risasi hizi hapa. Unazungumzia nani? Teddy. Oh shit. Wote walisikitika sana kwa sababu walikuwa wanamjua sana mwanaume huyo. Tunafanyaje kiongozi? James, unatakiwa kuishi. Alimgeukia mwanaume ambaye alikuwa ni mtaalam sana wa kompyuta pamoja na kumiliki saa ambayo ilikuwa na ncha kali sana. Kiongozi, siwezi kuondoka na kuacha kwenye hali kama hii. Sikuombi, ila hii ni amri. Haitakiwi wote tufe hapa kwa sababu kuna nafsi inaniambia kwamba Maxi anaweza kulifanikisha hili hata kama sio leo basi siku moja. Manake kama itakuwa hivyo basi lazima mmoja wetu aishi ili aje kusaidiana naye kuweza kukamilisha hili jambo. Hapa uondoe kwa sababu unatusaliti James, ila kwa sababu unataka kuilinda nchi ambayo unaipenda sana. Bilal akaongea kwa uchungu sana akiwa anameza mate na kuendelea. Najua mpaka hawa watu wanakuja huku ni lazima rais amekufa. Na kama amefanikiwa kumuua rais basi moja kwa moja amefanikiwa kumkamata Maxi. Maana kama sio kumkamata basi muda huu angelikuwa yuko hapa. Kwa maana hiyo nataka kubahatisha kitu kimoja James. Kama ukifanikiwa kutoka hapa ukiwa hai, hakikisha kwamba unautumia uwezo wako wote wa kucheza na mitandao kumpata Maxi. Nina imani kwamba zile simu ndogo za mawasiliano hata kama wakimkamata bado anaweza kuwa nayo kwenye mwili wake. Hivyo jitahidi sana, kama utafanikiwa kumpata akiwa yuko hai basi hakikisha unaondoka naye ndani ya huu mji kwanza mpaka pale mambo yatakapokuja kutulia na watu hawa wakajitangazia ushindi na kusahau kabisa kama kuna mtu alibaki wala kuishi. Lakini pia kuna yule mwanamke wa Maxi, Ariana. Hakikisha unampata pia, maana kama yule akiendelea kuwepo muda wote ule atakamatwa na anaweza kuuawa, kitu ambacho sitapenda kitokee. Kama nilikubali kumlinda Maxi basi natakiwa kumlinda kila ambaye yupo naye karibu. Chukua na hii flash hapa. Kama utabahatika kumpata Maxi akiwa bado hai basi mpatie hapa. Aipitie, atajua nini cha kufanya. Na kama ikitokea hautampata Maxi basi ipitie wewe mwenyewe. Ila hakikisha kwanza umeshindwa kumpata ndipo uipitie. Na kama ikitokea umeshindwa kabisa kumpata mwanaume huyo basi ondoka na uende mbali sana kutengeneza watu wapya. Katengeneze timu ya watu wazalendo, siku moja uje kulikomboa taifa letu. Mwanaume aliongea kiasi kwamba kijana wake huyo alibaki akiwa anashusha machozi tu. Hawa watu walikuwa ni zaidi ya familia, na ndio maana mambo mengi walikuwa wakiyafanya pamoja. Hivyo wenzake kuanza kumwaga aliona kabisa kama amepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yake. Alishusha chozi kuwakimbia watu ambao walikuwa kama mapacha. Alipiga saluti ya heshima na kuwakumbatia wanaume wao, kisha akawa amekimbia kuelekea nyuma ya jumba hilo ambako alitakiwa kuhakikisha kwamba anatoka salama. Bilal na mwenzake walifumba macho na kutamka kwa sauti kali sana tena ya kizalendo mno. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki nchi yetu. Ulikuwa ni utamaduni wao siku zote pale ambapo walikuwa wanaingia kwenye majukumu mazito sana ambayo walikuwa wanahisi kwamba kuna uwezekano yakaondoka na maisha yao. Baada ya kumaliza hilo, waliyafumbua macho yao na kutoa visu vikali sana ambavyo walikuwa navyo viunoni. Silaha za moto hazikufaa kabisa hapo, kwani hawakujua watu hao wapo wapi na wapi, na walikuwa ni wanaume ambao walikuwa wanaupenda sana mkono kuliko kitu chochote kile. Hivyo kwa risasi walijua kama watu hao wangeamua kuwaua huenda wangewaua tu kwa muda mrefu sana. Ndio maana walikuwa wamechagua silaha ambazo zilihitaji mikono ili zitumike kwa ufasaha kabisa bila kuparuana na bastola au silaha za wadunguaji ambao waliamini kabisa wangekuwepo eneo hilo. Mbele yao juu ya paa la nyumba ya mlinzi ambayo ilikuwa pembezoni kidogo mwa geti la hapo, alionekanika mwanaume mmoja ambaye Bilali alikuwa anamjua sana, huenda kuliko watu wote ndani ya taifa la Tanzania. Mwanaume huyo hakuwa na wasiwasi kabisa, huku akiendelea kupiga zake fegi taratibu bila wasiwasi, na moshi mwingi sana ulikuwa unamtoka. Hakuwa mwingine bali ni Teddy, akiwa anawaangalia vijana wawili kwa hamu kubwa sana, lakini Chini kabisa walikuwepo wanaume wanne ambao walikuwa wanaongozwa na Kennedy, kijana ambaye kwenye mkono wake alikuwa na shoka moja kali sana ambalo alikuwa analizungusha kiwepesi sana kuonesha kwamba alikuwa zito kabisa kulingana na kilo nyingi ambazo alikuwa nazo kwenye mkono wake. Kazi ilikuwa mbele yao Bilali na mwenzake wakiwa wawili tu. Basi mbele wanaume wa kazi tena wa kutisha sana. Kennedy alisogea pembeni na kuacha vijana watatu ambao walikuwa naye waende kwa watu wawili. Ilikuwa kama fungulia mbwa kwa namna jinsi walivyokuwa wanaenda kwa kasi kubwa sana kusogelea sehemu ambayo walikuwepo hao wanaume, kila mtu ambaye kwenye mkono wake akiwa na kisu. Bilali akawa ametoa cheni yake ambayo ilikuwa inakunjwa na kuwa na alama ya B13. B ilikuwa ni kifupisho cha Bilali, lakini 13 ilikuwa ni namba ya mchezaji wa mpira ambaye alikuwa na musudu sana, ambaye alikuwa ni Nesta. Wanaume wawili walikuwa wamemlenga Bilali huku mwanaume mmoja akiwa anapambana na mwenzake mmoja. Wanaume ambao walikuwa kwa Bilali walikuwa na kasi kubwa sana kiasi kwamba wote walifanikiwa kuzamisha mabuti yao kwenye mbavu zake, ambapo alirushwa mbali, lakini mwanaume alitoa kwenye ngazi ya kupandishia kwenye nyumba hiyo, na aliponyanyuka hapo kasi yake ilikuwa ni mithili ya mzimu. Alikuja kwa kasi akiwa anajizungusha kwa kuachia mwili wake, na alipokuwa amewakaribia alijigeuza kwa sarakasi kali sana na kutua nyuma yao. Wa nyuma kabisa wakati anageuka shingo yake ilichanwa vibaya mno na mwenzake wakati anakuja kwa kasi. Baada ya kuona mwenzake kauliwa, alisukumiziwa mwili wa mwenzake, na baada ya kugongana na mwenzake aliyumba sana. Na ndio wakati ambao Bilali alikuwa amefika hapo na alimchukua mtama mkali sana, akaruka kwa juu na kuanza kushuka chini, ila kwa bahati mbaya sana hakufanikiwa kufika chini, kwani alikatwa katwa na kisu pamoja na ile cheni, na wakati anatua chini sehemu ya moyo wake ilikuwa haifai kabisa, kwani iliharibika vibaya sana. Kijana Bilali naye hakuwa mnyonge, yeye alitoa shilingi kwenye mkono wake na kuirusha kwa nguvu sana kuelekea kwa mwenzake baada ya mapigano ya muda mfupi, na wakati mwenzake anahangaika kuikwepa alikitumia kisu na yeye akiwa anafuata nyuma. Kisu kilizama tumboni kwa mwanaume yule, na wakati akiwa anahangaika kukitoa mwanaume alikuwa amefika na kurusha ngumi kali sana kuelekea kilipo kisu ambacho kilizama sana mpaka ndani, akabaki anahangaika nacho, hali ikiwa mbaya sana. Shingo yake ilipokea ngumi nne ambazo ilitosha kabisa kuipindisha, akadondoka akiwa anatoka udenda tu mdomoni. Na dakika chache sana kwa hesabu walikuwa wamebaki wanaume wawili tu pekee, huku Teddy akiwa hana wasiwasi anashuhudia tu pambano huo akiwa anavuta sigara yake kama mwanzo tu, lakini hata Kennedy pia alikuwa amelishika shoka lake akiangalia wenzake walivyokuwa wanauawa ndani ya eneo hilo. Teddy akarusha kipisi cha sigara hewani kisha akazunguka kwa nguvu sana na buti lake, ambapo alikikosa kidogo tu kipisi hicho, lakini kutokana na hali yake ya upepo ambayo ilikuwa imetoka kwenye buti hilo alifanikiwa kuweza kuzima moto ambao ulikuwa kwenye kipisi hicho cha sigara, kisha mwanaume alitua chini kama alikuwepo tangu mwanzo. Sikuwahi kujua kwamba ndani ya nchi kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa mapigano kiasi hiki na wanaishi kwa kujificha. Ngumi ni kipaji, na ukiwa nacho hutakiwi kabisa kukificha ndugu yangu. Yaani kwani kuna watu ambao wanalipwa kwa sababu tu kwa sababu hiyo, ila kwa bahati mbaya sana waga wanaishi pabaya sana kama sio kuwa na maisha mafupi sana. Kwa namna nilivyokuona napigana hapa, basi moja kwa moja nimetambua kwamba ni wewe ambaye uliwahi kuwa unakuja kwenye ulingo kule na utambulisho feki. Hivyo bila shaka ulikuwa unafanya ni uchunguzi tu au kuweza kuikamilisha hii kazi ambayo unahisi leo umeijia hapa, sio? Lakini kwa bahati mbaya sana hutafanikiwa hata kuliona jua la asubuhi, na hapa ndio uwaga pananifanya mimi najihisi hatia sana ya kupambana na watu ambao wana uwezo wa chini sana mbele yangu kama nyie. Teddy aliongea akiwa anasogea pale ambapo wanaume hao walikuwepo. Walikuwa wanamjua vizuri sana mwanaume huyo, na ndio maana walikuwa wamekata kabisa tamaa ya kuweza kuishi, kwani uwezo wake haukuwa wa kawaida. Kwa nini uliamua kuisaliti nchi yako? Bilal kama ameuliza huku akiwa anazungukana na Kennedy aliyekuwa anasogea taratibu kwa yule mwanaume mwingine. Nimepitia faili lako, ni lazima tu utakuwa unajua ni kipi ambacho kilitokea huko nyuma. Hivyo usijizime data kuniambia kwamba eti nilisaliti nchi na wakati nchi ndio ilikuwa imenisaliti. Na wajinga ambao mimi nilikuwa silali kwa ajili yao ya kuwalinda wakawa wananicheka na kunitukana na wenzangu kwamba hatufai na inawezekana na ikiwezekana tuuawe, lakini Kuna mtu mmoja ndiye ambaye aliamua kuja kuturudishia tumaini letu. Bado unataka kusema kwamba nakosea kufanya hii kazi chini yake mimi? Jukumu lako la kwanza kabisa ni kulinda nchi kuhusu wananchi. Mara nyingi huwa wanasikiliza upande ambao unawadanganya. Bora hivyo isingelikuwa sababu pekee ya kuamua kulisaliti taifa zima, kwa sababu tu wewe ndiye ambaye unaweza kufanya watu wasiokuwa na maisha bora wakayapata, lakini wewe ndiye ambaye unaweza kufanya haya mambo kama ukiamua. Kwa hiyo unanishawishi ni muue bosi wangu? Hiyo ndo njia pekee Teddy ya kulifanya taifa liwe salama. Hasa kama ndio plani ambayo umekuja nayo. Nakupa nafasi ya mwisho ya kuishi. Kubali kufanya kazi chini yetu na uachane na hayo ambayo unayafanya wewe na wenzako. Mtaishi tena na mtapata kila kitu kwenye maisha. Ted aliongea kwa utani, lakini alikuwa anamaanisha sana kwa maelezo ambayo alikuwa anayatoa wakati huo. Unahisi sisi tunanulika kama wewe? Hata mke wa Madilu amenifanya niwe familia yake yote kabla ya nyie kuja hapa kwa sababu ya kauli zake tu za majivuno. Nilikuwa namshauri kwamba mumewe anafanya umalaya na wanawake wengine, hivyo yeye hatuna haja kabisa ya kuweza kumuua, hivyo akubali kufanya kazi chini yangu. Lakini kwa bahati mbaya sana nahisi ni moja kati ya wale ambao kulelewa kwenye malezi bora ya namna ya kuishi na watu wengine, hivyo akajikuta akiwa anajipoteza yeye mwenyewe na familia yake yote. Na shukrani kwako umelahisishia kazi kwa kumuua mumewe. Hilo ndilo ambalo linaenda kutokea na kwako pia, kwa kuonekanika umeipuuza ofa yangu ambayo sitoagi kwa mtu. Ni leo tu na kwa bahati kumedondokea kwako wewe hapo. Aliongea kwa hisia sana akiwa anamwangalia Kennedy kwa macho yenye hasira mno. Kill him. Ni amri ambayo alikuwa ameitoa kwa kijana wake Kennedy kwamba yule kijana ambaye alikuwa na Bilali alitakiwa kufa haraka sana, huku yeye akimalizana na Bilali. Mwanaume aliruka kwa kasi ajabu sana huku akizungusha koti lake kwa nguvu ambalo ndani yake lilikuwa na visu vingi sana. Bilali alikuwa anarudi nyuma akiwa anajaribu kwenda na kasi ya mwanaume yule na kufanikiwa kupangua ngumi 10 mpaka alibaki anashangaa tu huyo mtu alirushaje ngumi 10 kwa haraka sana namna hiyo. Licha kufanikiwa kupangua ngumi hizo bado alibaki na maumivu makali sana, kwani ngumi hizo zilikuwa ni nzito sana kuliko uwezo wake wa kuweza kuendana nazo. Alikuwa amepiga goti moja chini akiwa anamwangalia Teddy ambaye alitabasamu kidogo, uso wake ukiwa umekunjika mno. Bilali alijivutia mbele na kumsogelea mwanaume huyo kwa nguvu, ambapo alitishia kama anapiga kisha akajirusha pembeni na kumtusha Teddy ngumi ya mbavu ambayo ilionekanika kumuingia, maana aliukunja uso wake, lakini wakati anapigwa ngumi hiyo pia aligeuka na teke kali sana ambalo lilimkosa Bilali na kutua chini, ambapo mpaka zege ilibomoka kidogo na sehemu hiyo ilitoa mtetemeko kiasi kwa nguvu ambayo ilikuwa mguuni. Kazi ya Bilali ilikuwa ni kupangua tu na kukimbia kimbia tu akiwa anashambulia kwa mahesabu makali, kwani alijua kabisa kama akikosea hatua hata moja tu alikuwa anapoteza maisha. Kwenye kushambulia kwake alibahatika kuzamisha kisu kwenye mwili wa mwanaume huyo eneo la kifua, lakini Teddy hakuteteleka kwa hilo, ambapo hasira zake zikamfanya kuwa binadamu wa tofauti sana. Akarusha ngumi kwa mkupuo na mateke ambayo yalikuwa yana kasi kubwa sana. Ngumi tano zilizama kwenye kifua cha Bilali mpaka akawa anahisi kama vile kuna mtu alikuwa anamchoma moto ndani yake kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa anayapata wakati huo. Alipigwa na goti kwenye mbavu yake moja, kisha alikitwa na ugoko kwenye uso wake mpaka akawa anaona nyota sita sita mbele yake akiwa anayumba. Alijitahidi sana kukaa sawa, na wakati anafanikiwa kukaa sawa ni wakati ambao aliona kijana wake akiwa anachomekwa shoka la shingo na mwanaume ambaye hakuwa na huruma kabisa kwenye maisha yake. Hilo ni jambo ambalo lilimaliza sana nguvu Bilali, kumshuhudia mwanaume ambaye kwake alikuwa ni kama ndugu akifa mbele yake, huku yeye naye akiwa hana hata msaada wa kuweza kumsaidia. Alinyanyuka kwa hasira sana na kukusanya nguvu zake na kwenda kwa kasi sana eneo ambalo alikuwepo Teddy, lakini wakati anakaribia hapo alihisi kama vile kuna mvumo wa upepo ulikuwa unaelekea kilipo kichwa chake, hali ambayo ilimfanya atulie kwa muda kujua ni nini. Aligeuka na kukutana na shoka likiwa linakuja upande wake ambao alikuwepo. Kusimama kwake kwa ajili ya kulikwepa shoka hilo ambalo alifanikiwa kulikwepa ulikuwa ni mwisho mbaya sana wa maisha yake, kwani wakati anageuka alikutanishwa na kisu ambacho kilizama kwenye shingo yake. Bilali alitamani kujitoa kwenye mkono wa mwanaume fedhuli huyo, lakini hakuweza, maana alishikwa vyema mno. Alikatwakatwa vibaya sana mpaka kichwa kilipojichomoa kwenye kiwiliwili chake, ndipo alidondoka chini. Nafsi ilikuwa imeacha mwili hapo hapo. Upande wa nyuma ambako James alipitia ili kuweza kutokea kiasi kwamba alitakiwa kutoka akiwa hai, alikutana na mwanaume mmoja akiwa ni kwenye ile idadi ya wanaume watano ambao Teddy alienda nao Dar es Salaam, kwa sababu upande wa mbele walikuwa wanne pamoja na Teddy mwenyewe, hivyo hakukutana na ule urahisi wa kutoka kiwepesi kama alivyokuwa anahisi kwamba huenda upande huo hakukuwa na mtu ambaye alikuwepo. Mkononi mwake alikuwa na bastola ambayo aliitoa na kupiga risasi, lakini aligundua kwamba zilikuwa zimeisha, hivyo mkono wake pekee ndo ambao ulikuwa unamsaidia sana hapo kutoka au kuweza kufia ndani ya eneo hilo hilo ambalo alikuwepo. Alihema kwa nguvu sana na kumfuata mwanaume ambaye alikuwa na upanga ambao ulikuwa unang'aa sana mbele yake, huku yeye akiwa mikono mitupu. Kasi ambayo alienda naye kwake ilikuwa ni nzuri sana, lakini kwa mwanaume ambaye alikuwa mbele yake haikuwa nzuri sana. Hivyo aliishia kukoswa na upanga wa shingo na kupigwa na kisigino kwenye uso wake. Akarudi nyuma kwa kuyumbayumba na kugundua kwamba kama akicheza vibaya alikuwa anakufa, maana watu hao hawakuwa na huruma wala hawakuwa wakiuliza mara mbili mbili kwenye kufanya hayo maamuzi yao ya kutisha kweli kweli. Alihema kwa nguvu na kuweza kutuliza mwili wake kabisa, akizikunja ngumi ambapo alihesabu mpaka 3 na kusogea taratibu, ila kadri alivyokuwa anamsogelea mwanaume huyo mbele yake ndivyo alivyokuwa kutengeneza umakini kwenye ule upanga, maana ndio hatari kubwa ilikuwa iko hapo. Wakati alishika kiunoni na kuchomoa bisu kubwa sana, huku akiwa anainama kukwepa upanga ambao ulikuwa unaitenganisha shingo yake kama ungefanikiwa kumpata, na baada ya hapo alipitisha bisu hilo kwenye tumbo la mwanaume huyo ambalo lilipasua tumbo vibaya sana, lakini naye aligeuka vibaya akiwa ana uhakika kwamba amemaliza kazi yake, kitu ambacho kilimfanya akutane na upanga wa bega ambao ulizama hapo baada ya mwanaume huyo kuanguka na kurusha upanga wake kwa nguvu ili angalau waweze kufa wote. Alishikwa na hasira sana baada ya upanga kumpatia maumivu hayo makali sana kwenye bega lake, huku mwanaume mwenzake utumbo ukiwa unaonekanika, maana alichanwa vibaya sana kwenye tumbo lake. Mwanaume aliuchomoa upanga huo wenye makali kwa kutumia mkono wake mmoja, na kisha mkono ambao ulikuwa umebaki aliutumia kuweza kuzamisha bisu lake kwenye jicho la mwanaume huyo, ambapo alishindilia na ngumi kali mpaka kisu kilipotokezea kwa nyuma, kisha akakichomoa na kumkita mwanaume huyo na buti zito la kifua ambalo lilimbamiza vibaya sana ukutani, huku yake uparamia ukuta na kuishia nje. Kazi ilikuwa ameimaliza huku akiwa na maumivu makali sana kwenye bega lake. Ted na Kennedy baada ya kumaliza kazi yao kwa wakati mmoja walizunguka mpaka upande wa nyuma na kugundua kwamba hata kijana wao pia huyo alikuwa amekufa. Huyu mmoja amepona, anaweza kuwa tatizo kwa hapo baadaye. Kennedy alitamka akiwa anamkagua kijana wao huyo ambaye alikuwa yupo chini. Hapana, yule hawezi kuwa hatari kama amepata nafasi ya kuweza kukimbia namna hii. Basi usitegemee kwamba atarudi. Lazima kuna kitu ambacho alikuwa anakiwahi, ila nina uhakika hataweza kurudi tena, hasa akijua kwamba mtu ambaye alikuwa anamuona kama kiongozi wake alikuwa amekufa. Kwa hiyo hatuna haja ya kumtafuta kiongozi. Tutamtafuta taratibu tu, sijali, ila hana madhara yote yule. Hivyo kwa bosi tunamwambia kwamba kazi imeisha, huku tutakuwa tunatafuta uwepo wake sehemu yote ile taratibu. Sawa mkuu. Teddy alinyanyua simu yake na kupiga kwa Mheshimiwa Dennis Kijazo. Nipe taarifa nzuri Teddy. Boss, kazi imeisha. Sasa ni muda wako wa kuishi kwa amani kama zamani. I'm so proud of you Teddy. That is my boy. Akisema kwamba anajivunia sana Teddy, akicheka na kusema kwamba huyo ndo kijana wangu. Kiongozi huyo mstaafu aliongea akiwa anacheka kwa furaha sana. Maana kwake hilo jambo lilikuwa ni hatua kubwa sana kufanikiwa kuwamaliza watesi wake wote, hivyo nchi ilikuwa imerudi tena kwenye mkono wake kama alivyokuwa anahitaji mwenyewe toka mwanzo. Hayo mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea, Maxi alikuwa anaangalia moja kwa moja kwenye skrini kubwa ambayo ilikuwa mbele yake. Hao ndio watu pekee ambao alikuwa anawatizamia kama tarajio la mwisho kabisa baada ya rais kufa na kugundua kwamba hakuna hata mmoja ambaye alikuwa upande wao. Video ilikomea pale ambapo Bilali aliuawa. Mwanaume alichoka sana, lakini hakupewa muda wa kutosha zaidi wa kupumzika. Muda mchache sana tangu matukio yale yote yaweze kufanyika, mwanaume aliwekewa taarifa ya habari ambayo alitakiwa kuiona ni kipi hasa kilikuwa kinaenda kufanyika. Habari mbaya zaidi ni kwamba mtu ambaye alikuwa anaenda kuongea alikuwa ni Dennis Kijazo, kwa sababu aliwahakikishia waandishi wa habari ambao walikuwa nyumbani kwake kwamba alikuwa na habari ngumu sana siku hiyo, hivyo walitakiwa kusikiliza kwa umakini, kwani ilikuwa ni anguko kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi muda huo. Kila mtu alikuwa anataka kujua kwamba taifa lilikuwa limekumbwa na mdudu gani hasa na ni changamoto gani ambayo ilikuwa inawafikisha huko. Mheshimiwa Dennis Kijazo alisimama mbele ya maiki akiwa na huzuni sana. Aliwasalimia Watanzania kwa jina la nchi ya Tanzania na kukohoa kidogo.
ili kuweza kujiweka sawa na kutoa habari hiyo ambayo alidai kwamba ilikuwa ni anguko kubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Nasikitika sana kutangaza kifo cha Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Theodosia Mpanzi. Alitulia kwanza kuongea akiweka kituo na kuziangalia kamera kwa utulivu mkubwa ambao ndani yake ulikuwa na mengi sana ya kuweza kuyatoa, kisha akaendelea tena. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Mheshimiwa Rais, lakini jambo la kusikitisha zaidi ni juu ya mtu ambaye amemuua. Amemuua na mlinzi wake wa karibu sana ambaye mwenyewe alidai kwamba alikuwa akimwamini sana. Swali la msingi ni kwamba kwa nini kamuua? Huenda ni ngumu sana, ila hakuna namna, wananchi lazima mjue namna nchi yetu ilivyo, uhalisia wake na namna jinsi mambo yanavyokuwa yanaendeshwa huko juu. Siku kadhaa nilipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania kwamba kuna mienendo ya rais ni mibaya sana kwa taifa na huenda itakuja kuleta madhara makubwa sana. Mimi kwa sababu nilikuwa nina imani na kiongozi wetu, nikamshauri mkurugenzi kwamba ajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri ili wananchi na rasilimali za taifa ziwe salama wakati wote. Jambo ambalo alifanyia kazi na kuamua kufuatilia zaidi usalama wa raia kuliko kumjali sana rais na mambo ya nyuma ya pazia ambayo alikuwa anayafanya. Lakini baadaye tena kama nitafuta na kuniambia, mheshimiwa, fanya kitu, nchi inaenda kwenye machafuko makubwa sana. Nadhani ndio ule wakati ambao watu walikuwa wameanza kufa ovyo ovyo. Kitu ambacho alikifanya rais wetu ni kuamua kujimilikisha nchi kwenye mikono yake mwenyewe na kuifanya kama yake, kiasi kwamba akanijibu mimi kwamba yeye ndiye mtu mkubwa zaidi nchini, hivyo anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo litampendeza. Lakini mimi sikubaliana kabisa naye kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwa kumpa ushauri namna ya kuweza kuiongoza nchi, kwa sababu hata mimi nimewahi kuwa hapo na pia, lakini alichokifanya ni kunipiga marufuku ya kufika Ikulu kabisa mpaka amue yeye. Nimekuja kugundua kuchelewa sana kwamba alikuwa na ajenda zake za siri kuanza kuua kila mtu ambaye aliamua kumkatalia kuihujumu nchi, na ndipo alihisi kwamba kuna watu walikuwa hapo kwenye ule ukumbi ambao ulilipuliwa na nyuma ya jambo hilo alikuwepo yeye mwenyewe. Nikajaribu kukaa naye chini kumuhoji shida nini, akasema kwamba yeye ndiye mtu mkubwa zaidi kwenye taifa, anafanya yale ambayo yanampendeza na nisicheze kwenye njia zake ataniua. Nikaamua kukaa kimya kwa kumheshimu, lakini kilichofuatia baada ya hapo limekuwa ni janga kubwa sana. Alikuwa ameanza kuua kila mtu ambaye aligoma kuungana naye kuifilisi taifa. Gavana mkuu wa benki amemuua, makamu wa rais amemuua, waziri mkuu alikuwa anataka kumuua, bahati nzuri akawa amewahi kwenda Kenya na familia yake. Amemuua mpaka daktari mkuu wa Muhimbili kwa sababu alikuwa na siri zake nyingi sana, maana kuna wakati watu hawa wanadaiwa waliwahi kuwa wapenzi wa siri. Baada ya kuhakikisha kwamba amekamilisha hayo yote, alikuwa anataka kumalizia hatua ya mwisho ili siri yake ibakie kuwa yake tu, na ndipo alipanga kumuua mlinzi wake. Sasa kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu huyo mlinzi ndiye ambaye alikuwa anatumika kuua watu wote hao ambao Theodosia Mpanzi alikuwa amechukua maisha yao. Hivyo huyo ndiye ambaye alikuwa na siri zote juu ya kila jambo ambalo alikuwa amelifanya, na alikuwa anaogopa kwamba siku moja anaweza akaja kujua ukweli, hivyo akaona ni bora tu amuue tena. Alikuwa anataka kumuulia kwenye ofisi yake mwenyewe. Alimuita kwa mtego na kufanya naye mapenzi kwa video na picha za marejeo kama zilivyoonyesha wakati watu wa ulinzi wakiwa wanazipitia, na wakafanikiwa kweli kufanya mapenzi ndani ya ofisi kuu ya nchi, jambo ambalo ni aibu kubwa sana imetufika sisi kama Watanzania. Alafu akahitaji kumtandika risasi mwanamume huyo wakati amevaa na kutaka kuondoka, lakini hakujua kama mtu huyo alikuwa amejihami kwenye mwili wake akiwa na kisu, na ni kwa sababu alikuwa ameukataza ulinzi mzima juu ya kumkagua huyo mtu ambaye alikuwa anamtumia kwenye kazi zake. Mwanamume huyo hakuzubaa baada ya kuona rais anataka kumpiga risasi, kwa sababu ni mtu mwenye mafunzo ya hali ya juu sana na ameutumia uwezo wake kuweza kumchoma rais visu vingi sana kwenye mwili wake, ambapo inadaiwa kwamba amemalizia kwenye moyo kama picha za mrejeo zinavyoonyesha. Wakati rais akiwa kwenye hali mbaya sana, kwa mahesabu ya wataalamu ni kwamba alifanikiwa kuigusa alamu ambayo iliwafikia walinzi wake wa nje na mmoja wa walinzi wake mwingine ambaye walipata mafunzo pamoja na huyu gaidi muuaji wa watu. Kijana huyu anaitwa Karistus Dickson, kwa sababu milango ile ilikuwa na ulinzi mkubwa sana. Walitumia muda mrefu kidogo kuweza kuvunja mlango ule, na wakati wakiwa wanamaliza kufanya hivyo, mhusika alikuwa ametekeleza tukio lake na kutaka kutoka kwa kasi sana kwa kuwashambulia walinzi wa ikulu wakiongozwa na Karistus, lakini kwa bahati nzuri sana Karistus alimwahi na kumpiga risasi zaidi ya 6 kwenye mwili wake, kutokana na kumjua namna jinsi alivyokuwa ni mtu hatari sana, maana kama angempa nafasi ndogo tu Huenda angefanikiwa kuwa walinzi wengi sana, kitu ambacho ingekuwa ni hasara kubwa sana kwa taifa, ukizingatia walinzi wengi walipata mafunzo nikiwa bado niko Ikulu. Rais aliwaishwa hospitali, lakini daktari mkuu wa Ikulu akawa ametoa taarifa kwamba mpendwa wetu wakati anafika pale alikuwa tayari amekufa muda mrefu sana, hivyo tukawa hatuna la kufanya. Huyu gaidi ambaye jina lake anaitwa Donald Daniel, yeye baada ya kupokea risasi nyingi sana kwenye mwili wake alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana, kwani tuliamini kwamba angetusaidia sana kwenye uchunguzi wetu, ila kwa bahati mbaya sana naye pia akamepoteza maisha. Tutamwenzi tu kwa sababu alikuwa ni rais wa nchi, ila matendo yake hayakubaliki kamwe. Na kwa sasa hivi kama serikali tumekubaliana kwamba Waziri Mkuu Justin Mtadei ndiye anayekuwa rais wa nchi ya Tanzania kutokana na ujasiri wake wa kuamua kupigana na maovu ya rais hata kuhatarisha maisha yake, kitu ambacho sio watu wote wana huo ujasiri wa kukifanya. Hivyo tunaamini kwamba ataletea taifa letu mafanikio makubwa sana. Mwisho namaliza kwa kusema kwamba Tanzania kuwa na amani inawezekana, na hii ndio zawadi ambayo tulikuwa tumepatiwa na Mungu. Hivyo tusiruhusu mtu yoyote aingie kwenye vichwa vyetu na kutaka kutuchukulia hii amani yetu binafsi. Sitakuwa tayari kabisa kumwangalia na kumvumilia mtu huyo. Hivyo natoa rai kwa vijana na watu wote nchini, hakuna mtu atafanya uhalifu kwenye nchi abaki salama. Kama unaona kwamba wewe ndiye chanzo cha uhalifu, basi acha mara moja. Kama unaona kwamba wewe uwepo wako imekuwa ni kero kwa mamilioni ya watu, basi acha haraka sana kile ambacho nakifanya kabla haujafikiwa, maana tutakuvumilia na adhabu ni kali sana zitachukuliwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama wakati wote. Mungu ibariki Tanzania. Dennis Kijazo alitumia saa nzima kuweza kuichambua na kuielezea habari hiyo. Habari ambayo iliwacha wananchi kwenye mshangao mkubwa sana, habari ambayo iliwafanya wananchi washindwe wachague lipi la maana zaidi tu ya kumwamini mtu ambaye alikuwa ni rais wao mstaafu na waliwahi kumpendaga sana. Mambo ambayo yalitokea yalikuwa ni mazito sana, ambapo walipaswa kusikitika kumpoteza rais wao, lakini kwa aliyokuwa anaendelea watu walijikuta wakiwa wanaanza kushangilia mwanamke huyo kufariki. Mijadala ilianza kuzuka kila sehemu usiku huo, watu wakiwa wanatukana, wengine wakiwa wanadai kwamba wao walikuwa wajuvi zaidi na walikuwa wanazijua tarehe za mababu zilivyokuwa zinaelezea juu ya mambo hayo. Maxi alipewa ugaidi na taifa ambacho picha yake ilianza kusambaa kwa kasi sana, huku baadhi ya watu wakiwa na mlaani na kutamani kwamba serikali ni bora isingefanya jambo lolote ile kwake, wangemwacha tu akiwa hai kabisa, kisha wawakabidhi wananchi waweze kumalizana naye wenyewe. Lakini kuna baadhi ya wananchi walimsifia sana mwanaume huyo kwamba alikuwa ni miongoni mwa malegendi wa kukumbukwa kwa kutaka kumuua rais ndani ya ofisi yake. Hivyo wananchi walichaguliwa cha kuamini, nao wakaingia kwenye mtego huo wa mcheza kamari maarufu Dennis Kijazo kwa udanganyifu mkubwa sana wa tabasamu lake ambalo mara nyingi alikuwa analionyesha hadharani anapokuwa na watu. Nadhani umeona kinachofanyika ndugu yangu. Wewe mwenyewe ukiwa unahesabu dakika zako tu za kuwa hai, una lipi la kuniambia labda? Daxi aliongea kwa sauti yenye kicheko ndani yake akiwa anamgeukia Max kwenye kiti ambacho alikuwa amekalishwa huku akiwa anavuja damu kila sehemu, maana alitobolewa sehemu nyingi kwenye mwili wake na risasi. Mwanaume hakuwa na uwezo wa kuanza kubishana nao kwenye aliyokuwa ametokea, basi alikubali kwamba kila kitu kilikuwa kimeishia pale, hivyo hakuna kitu angeweza kufanya zaidi ya kuishia kucheka tu kwa hasira sana na uchungu mkubwa sana. Pole sana Max, hivyo ndivyo siasa inavyokuwa inafanya kazi ndugu yangu. Watu wanachaguliwa cha kuamini na inakuwa hivyo, na wale ambao wanajifanya kwamba wazalendo, wananchi wale wale ambao mlijitoa kwa ajili yao wenyewe ndio ambao wanataka wewe upelekwe kwao waweze kukugawana vipande kidogo kidogo, na hilo litaishi milele. Kila wakiona picha yako au kusikia jina lako, basi watakuwa wanatamani sana au kutamani mno kukua. Bosi anakuja sasa hivi, atakuwa kwenye helikopta, hivyo ni dakika kadhaa tu Max, ila nataka nikuhakikishie kwamba sura yangu ndicho kitakuwa kitu cha mwisho kuweza kukiona kwenye maisha yako. Dex aliongea huku akiwa anamtwisha Max ngumi nzito sana ya mbavu kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa kiasi kwamba mwanaume alipoteza fahamu. Alikurupuka kwa sauti kali sana ya maumivu baada ya kumwagiwa maji yenye barafu nyingi sana ndani yake kiasi kwamba iliamsha maumivu risasi ambazo alikuwa nazo kwenye mwili wake. Baada ya kurupuka akiwa anagugumia kwa maumivu makali sana, sura yake ilikutana na mwanaume ambaye hakuwahi kabisa kupata bahati ya kukutana naye tangu mwanzo, ana kwa ana wakazungumza na Dennis Kijazo. Kigogo huyo alichukua kiti ambacho kilikuwa kipo pembeni yake na kukisogeza mbele ya mwanaume huyo, kisha akakaa na kutoa sigara yake ya bei ghali sana na kuiwasha wakiwa wawili tu ndani.
Ni jambo la kusikitisha sana, maana nasikia umegoma kabisa kufa. Licha ya mwili wako kuweza kupokea risasi 6, lakini bado unaishi na hauna hata dalili ya kufa kwa sasa. Hii inaonyesha kwamba nafsi yako imegoma kabisa kufa, japo mwili unataka, lakini mimi naweza kukupa nafasi nyingine ya dhahabu kama tutakuwa tayari. Mwanaume huyo alikuwa kidogo kumpa mtu wake nafasi ya kumsikiliza na kumuelewa kile ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha. Nataka nikufanye uwe muuaji. Uwe kila mtu ambaye ataonyesha dalili mbaya kwangu na kunipinga mimi, hata kama hana hatia au hata kama anachokisema ni cha kweli. Nataka wewe ndio uifanye kazi tena kwa moyo wote, na sio kwamba sina watu wa kufanya kazi kama hizi, hapana. Wapo wengi sana. Ila nataka tu nikupe nafasi ya mwisho, kama unaweza kunifanya mimi nikakuamini, basi utakuwa ni kijana wangu. Nimekupa nafasi ya upendeleo kwa sababu najua kwamba wewe ni kijana bado, damu inachemka sana hivyo. Naamini kuna maamuzi ambayo ulikuwa unayafanya sio kwa akili yako, na kingine una kipaji kikubwa sana cha mapigano ndani yako. Nahisi nitajisikia vibaya sana mtu kama wewe kukua kirahisi sana namna hii, wakati unao uwezo wa kutengeneza pesa nyingi sana. Ukisema ndio na kuacha uishi na kuitia madaktari bingwa wakupe huduma kubwa na bora sana. Ila kama ukisema hapana, basi nitaagiza ukazikwe ukiwa tu hai unapumua. Alipewa machaguo ya kwenda nayo, na sasa uamuzi ulikuwa upo kwenye mkono wake kuamua kama angeamua kuwa mbwa wa mzee huyo au kama angeamua kufa kishujaa kama alivyokufa wenzake. Kitu ambacho Max alikifanya ni kumtemea mate yenye damu mzee huyo usoni mwake, kitu ambacho kilimfanya asimame na kwenda kwenye kona moja ya chumba hicho ambako kulikuwa kuna nyundo nzito sana. Alishusha kwenye goti la mwanaume huyo ambapo goti liliteguka vibaya sana. Ni basi tu kwa sababu hakuwa na nguvu za kutosha kwenye mkono wake, ila nyundo hiyo kama ingetua kwenye mikono ya mtu ambaye alikuwa na nguvu sana kwenye mikono yake, basi lazima goti hilo lingesagika vibaya sana. Ngoja kwanza msikilizaji, tusiende mbali sana katika sehemu hii ya tatu, tuishie tu hapa. Kuna machaguo mawili ambayo yako mbele ya mtaalamu wa kuitwa Max: au azikwe akiwa mzima anapumua kabisa, au akubali kuwa mbwa wa mzee Dennis Kijazo, rais mstaafu. Issue ni kwamba iko hivi, mzee kacheza karata yake vizuri sana mpaka mwisho kabisa, kamtumia Max kuweza kumaliza mchezo mzima wa kamari yake. Lakini Max alikuwa na msemo wa kwamba unavyocheza karata ya mwisho ndipo mimi ninapoanzia kucheza. Bado imani ya upande wa rais aliyeuawa tayari na Bilali pamoja na vijana wake walikuwa na imani kwamba karata ya mwisho atakuwa ni kijana Max ndiye ataweza kumaliza mchezo. Vipi kwa upande wao? Dennis Kijazo kashachanga karata zake na kumaliza kabisa mchezo. Lakini je, upande wa kina Bilali karata yao imeshindwa kumaliza mchezo au ikoje? Au karata yao kuwepo hai kwa Max mpaka sasa hivi ni kwamba karata yao bado hawajaweza kuimaliza kuicheza mpaka atakapokuwa ameuawa ndipo atakapoamini kwamba sasa karata yao ya mwisho imepotea na wameshindwa kabisa. Lakini pia mtaalamu Bilali ameweka karata ya ziada kule kwamba kama akiuawa Max basi wanaenda kawaandae watu wapya mje kulikomboa taifa. Je, inawezekana kwamba ile karata iliyofichwa na mtaalamu Bilali kule upande wa chini kule inaweza kuja kutumika kumaliza mchezo, au bado last card, karata ya mwisho ya kina Bilali na Rais Theodosia Mpanzi itaweza kumaliza mchezo mzima na kuibuka washindi katika kamari hii? Ni Jiji la Kamari, msikilizaji, iliyoandikwa na mtaalamu wetu Deusi, hapana sio Deusi, ni Fabian Babuya. Director niko nyuma ya mic hapa kukujuza nini kinachojili katika mwendelezo wa simulizi. Kutoka katika sehemu ya 4 kujua Max alichagua upande upi, kuzikwa mzima au kuwa mbwa wa Deus Kijazi. Tutajua katika sehemu inayofuata. Niseme bye bye kwa sehemu ya 3, tuwe pamoja katika sehemu ya 4 kwa burudani zaidi. Siao.